Ni kweli kabisa kila mtu ana nyota yake, lakini pia kila mtu ana baraka zake ambazo amepangiwa na amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Na kama ambavyo unajua, kwa mfano wasanii wa Tanzania kuna baadhi wengine wamefanikiwa zaidi, kuna baadhi ya wengine hawajafanikiwa zaidi ya wengine. Sasa kama ambavyo unamjua vizuri mwanadada Wema Sepetu, ni mtu ambaye umemjua toka kipindi cha nyuma sana. Wema Sepetu umaarufu wake umeanza kusikika vizuri mwaka 2006, 2007 mpaka sasa hivi ni 2021. Ni zaidi ya miaka 10 na Wema Sepetu amekuwa katika tasnia ya Bongo Movie, lakini pia amekuwa ni watu ambao wanafuatiliwa sana mtandaoni Instagram kutokana na mambo mbalimbali ambayo Wema Sepetu anayafanya. Lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, huenda umaarufu wa Wema Sepetu ukazidi kupotea kidogo kidogo, na kitu ambacho kinaashiria Wema Sepetu sasa hivi hana nyota kama zamani ni namna ambavyo Watanzania wanavyomchukulia sasa hivi Wema Sepetu. Lakini ishu nzima ilianza katika kupoteza mwonekano wake ambao alikuwa nao kipindi cha nyuma kabisa, kipindi kile ambacho Wema Sepetu alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, alikuwa na mwonekano mzuri. Ndani ya miaka 2017, 2018 Wema Sepetu alinenepa sana. Na alivyonenepa sana kila mtu akaanza kumwongelea kwamba sasa hivi Wema Sepetu amenenepa sana, uzuri wake wote umepotea na shape yake ile nzuri ya zamani imepotea kabisa. Kuna maneno mengi sana ambayo yaliongelewa kipindi kile cha Wema Sepetu alichonenepa. Akasikiliza, akaenda mpaka India kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji na kubadilisha mwonekano wake. Sasa hivi Wema Sepetu amerudi kwenye hali yake zamani, lakini imekuwa ni ya kizamani zaidi. Wema Sepetu sasa hivi mwonekano wake umekuwa tena sio vile ambavyo watu walitarajia kwamba akipungua atakuwa vile. Sasa hivi Wema Sepetu amepungua zaidi. Lakini ukiachana na mwonekano wa Wema Sepetu, kuna vitu mbalimbali ambavyo amevifanya na kiukweli kabisa vilichangia kupelekea kupoteza mashabiki wengi sana. Wema Sepetu amedate na wanaume mbalimbali na of course amedate na Diamond Platnumz, amedate na watu wengi sana ambao wengine ilikuwa ni siri kabisa kwake, asingeweza kutoa hadharani kwamba ametoka na mtu fulani, lakini hiyo pia imempunguzia Wema Sepetu ile thamani ambayo alikuwepo nayo siku za nyuma. Sasa hivi mtu ambaye anafuatiliwa sana, mtu ambaye ana mashabiki wengi sana Tanzania ni Zari the Boss Lady, ambaye nchi yake si Tanzania, ni kutoka Uganda, lakini anafuatiliwa vizuri sasa hivi sana sana sana. Sasa kuna jambo ambalo limetokea siku ya juzi, ilikuwa ni jambo la Wolper kuvalishwa pete. Wolper ana bahati sana ya kuvalishwa pete. Mwaka 2020 alivalishwa pete na Suti Bega kama ambavyo nakumbuka vizuri, lakini baadaye hakukata mwezi mmoja, baadaye wakaja kuachana, lakini Wolper hakukata tamaa, akasonga mbele na mwaka huu 2021 Wema Sepetu Wolper, Jacqueline Wolper akabahatika tena kuvishwa pete na jamaa anaitwa Rich Mitindo, na amemvisha pete siku ya juzi. Hii ni bahati kubwa sana kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ambao kiukweli kabisa wanatamani sana hiyo chance, wanatamani sana hiyo opportunity ya kuvishwa pete walau mara moja tu, na kuna baadhi ya watu wanapenda sana kuvishwa pete ili waweze tu angalau kuposti kupitia status waonekane na wenyewe wamevishwa pete. Sasa baada tu ya tukio la Wolper kuvishwa pete, moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu akaandika, jamani, mlipotoka kama utani vile, leo hii kweli mnavalishana pete, haya ongereni. Hayo ni maneno ambayo ya hongera aliyotoa Wema Sepetu akimpongeza rafiki yake Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo kuhusiana na ishu nzima ya kuvishana pete. Sasa Watanzania pamoja na watu mbalimbali ambao kiukweli kabisa hawajawahi kumwacha Wema Sepetu salama wakaanza kumwambia maneno ya ukali kidogo. Kuna picha mbalimbali za Wema Sepetu ambazo zimekuwa zikipostiwa leo, na hizo peji zimekuwa zikiuliza, jamani, mbona Wema Sepetu tumemjua toka tupo shule ya msingi, lakini hatujawahi kusikia Wema Sepetu amevishwa pete? Hilo ndio swali ambalo watu wengi sana leo hii wanajiuliza, kwa nini Wema Sepetu hajawahi kuvishwa pete kama ambavyo wanawake wengine wanavishwa pete na wamemkuta katika tasnia ya filamu nchini Tanzania. Kwa mfano Lulu alimkuta Wema Sepetu, lakini Lulu sasa hivi ni mke wa mtu, yupo ndani tayari na mtoto. Lakini pia Jacqueline Wolper alimkuta Wema Sepetu, lakini sasa hivi ndo hivyo tena, Jacqueline Wolper tayari na yeye ana mtoto, lakini pia amevalishwa pete. Kitu ambacho kinamkwamisha Wema Sepetu ni nini? Lakini kuna mtu ambaye alielezea pale chini akasema huenda wanaume wengi hawajitolei kumvalisha au kumvisha pete Wema Sepetu kwa sababu Wema Sepetu hana mtoto, na watu wengi sasa hivi wanakuvisha pete wakipata uhakika kwamba unazaa. Hiyo ni taarifa ya kikweli kabisa, si nzuri. Kwa mfano Wema Sepetu huenda anatamani sana kuwa na mtoto, huenda anatamani sana kuwa na familia, lakini kutokana na tatizo lake la kutokuwa na mtoto ndilo ambalo limesababisha mpaka leo hii asivishwe pete. Basi hapo chini ni kuombe uweze kuandika maneno ya faraja kidogo kwa Wema Sepetu, uweze kumtia nguvu, kumtia moyo na afanye nini ili aweze kuwa na mtu ambaye ataanza naye maisha kwa kumpenda jinsi alivyo, kuwa na mtoto au kutokuwa na mtoto, hayo yote yatajulikana baadaye. Lakini tumuombee Wema Sepetu ampate mtu ambaye kiukweli atampenda kutoka moyoni. Of course kuna vitu vingi sana huenda anapitia Wema Sepetu, lakini hatopenda kutangaza au kuaddress kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kama binadamu kuna vitu vingi sana anapitia, kuona wenzake wanavishwa pete, wenzake wanapata watoto, lakini yeye kwa bahati mbaya zaidi hajavishwa hata pete. Kwa peji za udaku mbalimbali ambazo zinamwangalia hivyo, ni vizuri pia zingetenga muda kwa ajili ya kumwombea ili aweze kupata hata mume ambaye ataweza kumfariji na aweze kutulia zaidi. Lakini kuna mwingine anasema Wema Sepetu alijidharaurisha sana kipindi kile cha Official PCK ambaye ni future husband, alipojiachia sana akihisi kwamba kuna siku anaweza kufunga ndoa na future husband. Pale alijiachia sana na alishusha thamani yake kwa sababu kuna video mbalimbali ambazo walikuwa wanaziposti wakiwa na future husband ambazo zilileta gumzo kutokana na maadili ya Watanzania jinsi ambavyo tulivyo, na zile video zilikuwa zinakinzana na maadili yetu. Basi hapo chini ni kuombe uweze ukaandika komenti yako yoyote, ukampa Wema Sepetu maneno ya faraja kidogo, na kuna neno limeandikwa subscribe, utaaminya hilo neno la subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari mbalimbali ambazo zinakujia hapa hapa kwenye channel yetu upendo kabisa. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Usisahau kufanya hivyo ili uweze kuwa kwanza kupata habari zetu za kila siku. Pole Wema Sepetu, kuna siku utapata mume bora kabisa, utavishwa pete na harusi itafana kweli. Asante sana na nikutakia siku njema.